Kwa mitokoto ya mwambao, tegea Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.
Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ameikosoa serikali kwa kuuza hisa za kampuni ya mafuta Kenya Pipeline kwa serikali ya Uganda. Akiongea hapa Mombasa katika kongamano la mahasibu wanawake, Nyoro amedokeza kwamba serikali ya Uganda ilinunua hisa hizo kwa masharti ya kuwa wawe na uwezo wa kuamua nani atateuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo pamoja na kuwa na wanachama wawili kwenye bodi ya KPC.
Kenya begged Uganda, Museveni, to come and put in money. That was not market driven. But Museveni, because he's experienced and he's looking for the welfare of Ugandans more than our leaders are looking after the welfare of Kenyans, Museveni gave two solid conditions. One, that he be given two board members, but number two, that he holds veto power on appointment of CEO of Kenya Pipeline. And the Kenya government granted Museveni and Uganda that request.
Kulingana na Nyoro, hii ni kukosa imani na serikali na Wakenya.
It is becoming a very bad trend. But the number one trustee of NSSF are not the trustees we know, but the phone calls they are receiving from high offices. And I want to tell NSSF, anything you cannot do with your own money, do not put workers' money in suboptimal investments.
Nyoro vilevile ameisuta serikali kwa kuuza hisa za kampuni hiyo kwa bei ya hasara kwa taifa.
The IPO subscription by the closure was below 5%. Ugandans came with 21, they bought 21%. This other one, you are seeing the government reporting yesterday that there is a 41% percentage bought by local companies. These are not local companies. These are government affiliated companies.
Mimi ni George Otieno na hii ni Radio Coast.
Mitokoto ya mwambao na Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.